Na mtu yote ambaye yuko nje ya Kristo anakuwa ni mfungwa. Mtu akiwa nje ya Kristo anakuwa amesetwa. Mtu akiwa nje ya Kristo anakuwa ni maskini. Kwa hiyo obvious iko hivyo. Na labda sasa nije kwenye hoja yangu ya msingi, zile hoja ambazo walikuwa nazo hao wazee wangu.
Hapo kwa ulichokuwa unamaanisha kwamba Yesu aliingia katika hizo sinagogi kwa ajili ya kuwapa watu habari njema,
Safi.
waokoke,
Waokoke, wamwamini yani.
wamwamini yeye Kristo. Tafsiri yako ndio hiyo.
Tafsiri ya maandiko sio ya kwangu. Ndivyo maandiko yasemavyo.
Ana pale ndo mfano ambao Mazinge unasema aliuzungumza kipande hiko.
Yes. Na yeye alikikata kidogo akakibakisha kwenye Uislamu, kumnasibisha Yesu kwenye Uislamu. Yesu hajawahi kuwa Muislamu, hawezi kuwa Muislamu, hata kuwa Muislamu hata kwa bahati mbaya, kwa sababu Yesu ni Kristo.
Yeye alisema ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu.
Na Waislamu wengi wanaamini Yesu ni Muislamu.
Sasa ndio nasema Yesu si Muislamu.
Kwa nini Yesu sio Muislamu?
Asante sana. Asante sana. Natoa sababu zifuatazo kama sababu tatu. Jambo la kwanza, mimi nitajibu kwa hoja nyepesi kwa nini Yesu hawezi kuwa Muislamu. Kwa sababu pia Yesu sio Mkristo. Yesu ni Kristo, kwa maana ya Kristo ni mpako wa mafuta, lakini Yesu maana yake ni Mungu pamoja nasi. Unaelewa vizuri? Hoja nyepesi nitakazojibu na kila shekhe atakuwa kama shekhe una akili. Hakuna mtu anayekuwa Muislamu, jambo la kwanza, bila kuadhiniwa masikioni. Umezaliwa na Muislamu, lazima utolewe adhana. Ndani ya adhana kuna shahada. Na hakuna Uislamu bila kushahidilia. Ili uwe Muislamu kamili, lazima ushahidilie kwamba hapana Mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Sasa Yesu yupo kabla ya Muhammad. Ili uwe Muislamu, Uislamu unakamilika kwenye hilo tu. Kuna arkani al-Islam, kuna arkani al-iman. Kuna nguzo za Uislamu ni tano. Kuna arkanu al-iman, kuna nguzo za Uislamu ni sita. Katika nguzo za Uislamu, nguzo mojawapo ni shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa Muhammadar rasuluhu, kushahidilia kwamba hapana Mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Sasa Yesu yuko kabla ya Muhammad, na ili uwe Muislamu lazima uwe na hiyo shahada. Mtoto anapoadhiniwa masikioni, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, shahadu an la ilaha illa Allah, nashahidilia shahadu an la ilaha illa Allah, hapana mola apasiwe kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapa shahada inakamilika na adhana. Adhana inaitwa ni munadi yunadi lil iman, mwito unaoita viumbe kwenye iman. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa annahu Muhammadan rasuluhu. Sasa angalia, wa anna Muhammadan rasuluhu, hii inamaanisha na Muhammad ni mtume wake. Yesu yuko kabla ya Muhammad. Waniambie wapi Yesu ameadhiniwa masikioni na akawa Muislamu kamili? Haujawa Muislamu kamili, hujaadhiniwa masikioni. Hujawa Muislamu kamili, hujashahidilia. Kila Muislamu anatoa shahada. Waseme Yesu alikuwa anatoa shahada kwa Muhammad gani ambaye hajazaliwa? Na Yesu yupo mbele karne tano mbele ndio Muhammad anazaliwa.
Okay.
Mwaka wa 570 ndio Muhammad anazaliwa.
Uislamu ulianza lini?
Uislamu umeanza mwaka wa 610.
600?
Na 10.
610.
Muhammad anaenda kwenye mapango Jabalul Hira, anakutana na viumbe vinambana kule, na yeye mwenyewe anasema, ukisoma Ummahatul Mu'minun ndio inaelezea vizuri. Inasema yeye Muhammad anasema, nilikuwa anamwambia Bi Khadija, mimi hakika leo nimeumia kwa sababu nilikuwa mapangoni nikatokewa na mashetani. Yeye amesema ni mashetani. Muhammad hajasema malaika, yeye amesema Muhammad ni mashetani. Wameniharibu akili yangu, wamenizuga. Kuzuga ni kunidanganya. Hawa mashetani wamenitokea, wameniharibu akili yangu, wamenizuga. Akili kuharibiwa, wewe unaelewa nini maana akili kuharibiwa? Kama ni shehe unafundisha, unasoma Ummahatul Mu'minun, iangalie ummahat nasemaje, wakeze mtume wakubwa na wanawe nasemaje. Muhammad alalamika anasema mimi bwana Nimetokewa na mashetani, wameniharibu akili yangu na wamenizuga. Sasa kitu nataka kusema, hiyo ni dalili ya kwanza kwamba Yesu hakuwa Muislamu. Ili uwe Muislamu utaswali swala tano. Swala tano zimeshuka wakati wa nani? Wakati wa Muhammad.
Okay.
Ukamilifu katika nguzo ya Uislamu ni iqami swala, kusimamisha swala. Aya watasema Isa, watasema haya Isa ni wa kwao, watamsingizia Yesu alikuwa anasali. Tunakubali, tutakubaliana nao. Mimi nakubaliana nao sasa, ili kwenda na akili yao tu, nikubaliana nao hapo. Kwenye swala yoyote ile ina tahiyatu kubwa na tahiyatu ndogo. Atahiyatu lillahi salawatu atayibat, assalamu alayka ala ibadallahi salihin, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Anakuja tahiyatu kubwa kubwa, Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hiyo ni tahiyati kubwa. Tahiyatu kubwa yenyewe ni kumsema tu Muhammad. Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu mrehemu Muhammad na jamaa zake Muhammad. Huyu Yesu ili aswali walete ushahidi. Yesu ameswali akiwa kwenye tahiyatu kubwa, akaswali akasema tahiyatu kubwa maneno haya, Allahumma swali ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Muhammad hayupo, Yesu amemtangulia Muhammad. Ili ibada iwe ibada lazima kuwe na tahiyatu kubwa, na hiyo ibada ikamilike, hiyo tahiyatu kubwa yote ni kumsemea Muhammad. Allahumma swali ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu Muhammad wa ala ali Muhammad na jamaa zake Muhammad, kama salaita ala Ibrahim, kama ulivyomrehemu Ibrahim, ala ali Ibrahim, abarik ala Muhammad, mbariki Muhammad wa ala ali Muhammad na jamaa zake Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim, ala ali Ibrahim na jamaa zake Ibrahim, fil alamina innaka hamidul majid.
Yeah.
Sasa angalia haya, hii swala hii inamtaja Muhammad wenye ibada nzima. Yesu yupo, Muhammad hajazaliwa. Musa yupo, Muhammad hajazaliwa. Ukija Ibrahimu yupo, Muhammad hajazaliwa. Si ukija wako wengi wakina Nuhu kabla ya Muhammad. Kabla. Sasa watuambie, ili hawa wote wao Waislamu, hizo walikuwa wanazitoaje? Na huyu jamaa hajatokea duniani. Hizo swala zenyewe tano zimeshuka. Waislamu wote wanajua kisa cha Isra wa Mi'raj. Muhammad alivyokwenda kuchukua swala, zilikuwa ni rakaa ngapi? Zikashuka hizo 40, zikashuka hizo sijui 20, zikashuka mpaka kufika 5.
Subiri, sifahamu kidogo hapo. Uislamu ulikuja baada ya Muhammad au ndio ndio kauleta pamoja na hizo swala.
Wakati wa Muhammad ndio Uislamu umekuja. Yesu ndio kauleta. Hizo swala zenyewe yeye ndo vitabu Maulid Barzanji inaeleza wazi. Inaelezea habari ya Isra wa Mi'raj na baadhi ya hadithi zinaelezea kisa cha Isra wa Mi'raj. Inaelezewa kuzaliwa kwake Muhammad, Maulid Barzanji. Wanaisoma kwenye Maulid wanajua, wao wanasoma tafsiri zake. Maulid Barzanji. Wasishie tu kusoma yale mashairi. Hizo zilishuka swala, anasema ilitokea Isra ngazi kwenda mbinguni, Muhammad akaenda kuchukua swala kwa Mwenyezi Mungu, swala 40. Kwa hiyo swala kujiuliza wewe Muislamu. Kwa hiyo huko nyuma watu walikuwa hawaabudu, sababu swala zimekuja wakati wa Muhammad mpaka zinabaki rakaa 5. Aliyekuwa anaomba nani zishushwe rakaa 5?
Zilikuwa 40.
Rakaa 40, arba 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 40 40, so 44 40.
Mwanzo zilikuwa 40. 40. Ndo zile unasema swala ya saa 11, swala ya saa 7.
Kuna swala 5, saa 11, saa 7, saa 10 jioni, saa 1, saa 2 usiku. Zimetoka kule kwenye hiyo idadi, zimeshushwa mpaka kufikia 5
5, 5.
5.
Ina maana zilikuwa 40. Ina maana kama
Na kama sijasahau, nafikiri zilikuwa zaidi ya 40, zilikuwa zaidi
ina maana 40 ndio ingekuwa kwa siku kuna swala hizo 40.
kwa siku swala 40. Sasa Muhammad alikuwa akishuka anakutana labda na Musa. Musa anambia, aise, vipi? Anaambia nimetoka kuchukua swala. Swala kwa umma huu Swala tangu bwana ni rakaa 40. Rakaa 40. Swala yani kweli 40. Swala 40 kwa maana sio rakaa, rakaa ni ile kwenda kuinuka rakaa. Lakini swala 40. Yani ile ibada kwa siku ziwe 40. 40. Mwambie akupunguzie. Anarudi tena kwa anaomba tena, anafanya negotiation, zinashuka mpaka zikabaki 5. Sasa
Subiri. Alikuwa anaenda kuchukua kwa Allah, Mwenyezi Mungu.
swala kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu wake,
Alikuwa anaonana na Mwenyezi Mungu
kwa maelezo ya hadithi.
kwa maelezo ya hadithi. Mbona sifahamu, ndio maana nauliza.
Sio alikuwa ni Mazinge, sio nani. Wanasema hakuna mtu ambaye amewahi kumuona Mungu zaidi ya Musa.
Ni kweli.
Kuonana na Mungu zaidi ya Musa.
Ni kweli. Lakini wao wanasema Muhammad ni mtume wa daraja kubwa, yeye ndio afdal anbiya, ni mbora wa manabii, ni Habibullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ni imami rusuli, ni kiongozi wa mitume. Ndio Waislamu wanaamini hivyo. Kwa alikwenda Isra Mi'raj na akaenda kuongea na Mwenyezi Mungu. Sasa hadithi haziweki wazi, labda mashaikh wengine watanisaidia. Al-ilmu maqrun bil amal. Al-ilmu maqrun bil amal, nasema tena. Tena ilmu al-faridata ni lazima na watueleze wazi kwamba alienda alimuona maumbile au alienda aliongea naye kwa sauti. Watatueleza, wataeleza kwenye comment pale.
Mimi sifahamu, napenda kujua.
Lakini hadithi nilosoma
Umekubali kwamba hilo hulijui. Huna uhakika nalo.
hadithi no. Sina kumbukumbu nzuri kwa sababu kumbuka nina nukuu, ni vitu sijavisoma muda mrefu. Nina nukuu hadithi. Yawezekana kwenye kumbukumbu zangu ninachokinukuu ni tukio halisi. Lakini aliongea kwa kuonana kwa umbile gani? Kwa sababu kumbuka Muhammad alipanda Boraku. Boraku ni kiumbe, wanaelewa Waislamu. Ni kiumbe aina ya farasi mwenye mbawa, mwenye sura ya mwanamke mzuri. Sasa aliongea naye kwa kuonana kimaumbile ama kwa sauti. Ama kwa sauti. Hiyo nimesahau kwenye hadithi nazozinukuu. Lakini naweza pata muda nikasoma na nikapata hakika zaidi, kwa sababu hapa ishu ni kumbukumbu Sheikh. Hafidhul hadith ni hafidhul hadith wa hafidhul Quran.
Kwa hiyo mara ya kwanza Muhammad wakati ametoka kuchukua swala kwa Mwenyezi Mungu zilikuwa 40. Ina maana leo si ziko 5, zingetakiwa 40. Kwa hiyo ina maana asubuhi mpaka ina maana sasa tungekuwa watu
Masaa kwa siku ni 24. Sasa wewe jiulize mngesali vipi saa 40? Maana labda ndani ya saa watu wangekuwa na ibada. Kila saa watu wangekuwa na ibada, ndani ya saa hata ibada tatu. Masaa ni 24 kwa siku. Maana ukigawa mara mbili pale yanazidi masaa 4 tu. Ndani, maana ingekuwa ni usiku, watu wangekuwa halali. Sasa hivi ndivyo vitu ambavyo nataka mtu, yani tumia akili ya kawaida. Sitaki nikupeleke kwenye hadithi nianze kukwambia Yesu alifanya hiki, kwenye Uislamu hawaamini Yesu alifanya hiki. Okay, nataka niseme kama Yesu alikuwa Muislamu, Yesu ameagiza watu wabatizwe. Waislamu mnabatizwa ili Yesu awe Muislamu. Mathayo sura ya 5, sura ya 3, Yesu akabatizwa na Yesu akaamuru ubatizo, na anasema kubatizwa ni kutimiza haki. Muislamu gani umemkuta anabatizwa wewe?
Moja kati ya kitu kingine ambacho nakumbuka alikizungumza, na tuko hapa kwa sababu alizungumza kwa ajili tu ya kupata ufafanuzi, kwa sababu tulimsikiliza Mazinge. Mazinge ni Muislamu, wewe ni Mkristo, na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Miongoni mwa kitu kingine ambacho alikizungumza, alisema Roho Mtakatifu alimshukia mtu mmoja tu ambaye ni Maria. Alisema hivyo.
Alimshukia mtu mmoja tu ambaye ni Maria.
Na kitu kama hiko nakumbuka.
Maria alitokewa na malaika. Si watu wasome Luka.
Ndio uwezo, alizungumzia uwezo wa nini? Paka kumzaa.
Atazaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu.
Kwamba Roho Mtakatifu alimshukia tu, alitokea tu kwa Maria, lakini hakuna mtu mwingine sasa hivi hapa ambaye anatokewa na Roho Mtakatifu kwa kizazi hiki na watu wengine wote ambao wanaishi sasa hivi.
Sio kweli. Yesu mwenyewe ndio maana anasema ukitaka kutofautisha Uislamu, yani ukitaka kuambia Waislamu Yesu sio Mkristo, hoja ni nyingi sana. Nje ya hizo nilizoziambia za kiakili. Nimesema hiyo ya ubatizo ni ya kwanza. Na hiyo ya Roho Mtakatifu naomba niizungumzie vizuri. Yesu anasema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unaona, Roho Mtakatifu. Naomba hapa niliweke vizuri ili lisipite. Tena tuende nalo vizuri kabisa kwenye Injili ya Yohana ndio nitaliweka vizuri. Sawa? Yesu anasema hivi kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Naomba nianze sura ile ya 14. Mstari ule wa 25 na wa 26.
Sasa hoja yake ilikuwa ni pamoja na hata Bible hizi zinazotumika ni kama zimetengenezwa tu fulani hivi, ni fake fake.
Iko hivi?
Tafsiri yake, ngoja kwanza.
Iko hivi?
Tafsiri yake ilikuwa hata ya maandiko mengine ni kama kuna vitu fulani tu vimebadilishwa.
Yeye hiyo ambayo anaisema ya Mariamu kupatwa Roho Mtakatifu anaisoma kwenye Biblia gani?
Sijajua sababu hata Bible alisema ziko ndio maana ziko za aina saba na alitaja majina pale.
Aina saba.
Ziko Bible za aina saba.
Ngoja nikusaidie kitu. Na angekuwepo yeye hapa ndo ungejua ni yani mtu ambaye ni karatasi ni mwepesi sana kwa hoja zake. Yaani ningekuwa naongea naye hapa, wewe ukawa kati tu hivyo hivyo, ungejua Mazinge ni mtu mwepesi na hana hoja za nguvu. Iko hivi, andiko analolisoma anasoma kwenye Biblia hizi hizi. Unaposema kuna feki, onyesha original. Usiwaaminishe watu feki kama hakuna original. Leo mtu akikwambia hii noti bandia, lazima utaambia okay, ni bandia, nionyeshe OG iko wapi. Yaani hakuwezi kukawa na feki original isiwepo. Ukiona mtu anakuambia hii ni feki, inawezekana ndio original yenyewe. Ila maandiko anayotumia kumfaidisha ndio anayatoa kwenye Biblia hiyo hiyo, lakini yale ambayo yanampinga yeye ndiye anasema haya yamegeuzwa. Sasa tuonyeshe ambaye hayajageuzwa. Kwa mfano yule aliyokuwa anakuambia Biblia imegeuzwa, atakiwa kuletea Biblia original. Akaanza kuzitofautisha hapa. Akamwambia jamani, mnaona hii Biblia? Hii ndio Biblia OG. Hii inazungumza kwenye habari ya Yesu hivi hivi. Unajuaje ni original hii? Hii haipingani labda na concordance fulani fulani kwenye mafafanuzi ya Biblia kwenye lugha asilia, sawa? Ehe, lakini unaposema sisi hatuna aina ya Biblia, tuna tafsiri za Biblia. Hatuna aina, narudia tena, hatuna aina za Biblia, tuna tafsiri za Biblia. Kwamba Biblia hii imetafsiriwa kutoka kwenye Kiingereza hii hapa. Na Biblia nyingine imetafsiriwa kutoka kwenye Kiebrania. Na sasa Kiswahili kingine, kuna Kiswahili cha kisasa, Kiswahili ambacho kimerahisishwa. Tunatafsiri maneno haya yawe mepesi. Kwa mfano huku jogoo imeitwa jimbi. Sawa? Jimbi akawika. Jimbi akawika, kuna wengine hawaelewi jimbi ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo tunatoa tafsiri kurahisisha watu waelewe, ambayo haipingani maana na hii tafsiri. Kwa hiyo ukirudisha ile translation, ukienda mpaka kwenye Kiebrania, kwenye Kigiriki, unakuta maana ni ile ile. Unaelewa vizuri? Kwa hakuna Biblia iliyochakachuliwa. Yeye kama anayo Biblia original, alete Biblia mbili. Aseme hii ni original, hii imechakachuliwa. Kitu ambacho tunaweza tukasema kuna tofauti ni kwamba kuna neno kwa Kiingereza linaweza likawa zito kuliko la Kiswahili. Unaelewa? Kwa mfano, unaweza ukachukua neno mfano mamajusi, ukisoma Luka 2, wale mamajusi, ukisoma kwenye Biblia King James Version wameitwa wise men, watu wa busara, wazee wa busara.
Hiyo Bible naye alitaja akasema ni tofauti.
King James Version wamesema wise men, wazee wa busara, wale mamajusi.
Eh.
Lakini ukienda kwenye tafsiri ya NIV, New International Version, wameitwa Magi. Magi it means magicians, watu wa astrology, watu wa mambo ya nyota, unaelewa? Na ile mamajusi ukitafsiri unaenda pale pale wise men, hawa wazee wa busara katika mambo ya uchawi, sio wazee wa busara katika hekima. Kwa Biblia haijatofautiana. Huyu ameongea Kiingereza, Magi it means magician, wise man it means magician. Ndio maana ukienda kwenye translation unapata maana ile ile kidogo, maana ile ile. Sasa hapa issue ni elimu, understanding capacity, knowledge. Umesoma, unakielewa unachokiongea. Waislamu kifasiri Qur'an watakwambia kuna vitu vingi, watakwambia kuna sababu nuzul, watakwambia kuna mambo ya balagha, lazima ulichambue hili neno, watakwambia kuna mambo ya swarafu, watakwambia kuna mambo ya maan.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Hii ndio inakamilisha fasiri. Kwa hiyo sasa Biblia haijicontradict. Ila naweza nikakupa haya kibao za Qur'ani zinazojicontradict. Zipo nyingi zinazojicontradict. Na Qur'ani yenyewe inasema kuna aya mutashabiha na kuna aya mukhtatwa. Wao wanajua hawa. Wakasome Qur'ani kwenye surati Imran. Unaelewa vizuri? Some surati Imran.
Haya, hoja nyingine ambayo hata Waislamu wengi malizia.
Hii kwanza haijaisha hii. Hii kwanza haijaisha.
Inaishaje?
Sasa tunamaliza hivi kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana hatuwezi tukaiweka juu juu tu. Nilikuwa nasema lazima tuiweke vizuri, mtu asije akaondoka na sumu hapo. Iko hivi. Kwa habari ya Roho Mtakatifu, je, Yesu mwenyewe anasemaje watu wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu au hawawezi? Wanapokea Roho Mtakatifu hawapokei? Maana asipotoshe kwamba si unajua ni Mariamu peke yake. Hapana, haiko hivyo. Injili ya Yohana sura ya 14, ndugu mtazamaji, utaandika hapo mstari ule wa 25 na 26. Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu ni Roho nani?
Mtakatifu.
Atawafundisha.
Atawakumbusha niliyofanya nini,
Niliyowaambia.
niliyowaambia. Lakini haitoshi. Yohana hiyo hiyo sura ile ya 20 mstari wa 22, naye akisha kusema hayo, tena pazuri sana hapa. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia Yesu akisha kusema hayo, pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa ikiwa ni Mariamu peke yake ndo alijazwa Roho Mtakatifu, Yesu mbona ameachilia Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake? Acha hiyo, yako maandiko mengi Yesu anasema huyo msaidizi atakuja kwenu, atakaa ndani yenu. Ulimwengu haumuoni, ila nyinyi mtamuona kwa kuwa anakaa kwenu. Huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli. Unaelewa? Kwa hiyo kwanza Waislamu hawakupewa elimu ya roho, na ni Qur'ani inasema hawakupewa elimu ya roho. Kwa mimi sishangai.
Elimu ya roho ni elimu ipi?
Elimu ya roho ni kwa habari ya mambo yanayohusu Mungu. Turudi kwenye pointi yetu ya msingi. Jambo la kwanza nimeliweka sawa. Hiyo swala la Roho Mtakatifu, huo ni kutokufahamu kwake. Ni kutokufahamu kwake.
Na aina ya Biblia ndo pamoja King James nini?
Simlaumu. Simlaumu.
Makena alitaja kwenye aina hizo za Biblia.
Yeye alete, zote zinaeleza habari ya Roho Mtakatifu. Zote zinaeleza, yani hakuna haya ninayosoma kwenye Kiswahili. Wewe si una simu hapa, ingia kwenye Play Store, install King James Version, niombe maandiko nitakupa uyasome, alafu yaangalie yanatofautiana kwenye Kiswahili. Ndio maana huwezi, sisi Wakristo ni watu wa upendo na tunawachukulia kwa sababu hawajui lolote. Kwa hiyo tunawafundisha. Hatuwahukumu, tunawafundisha. Ndio maana Yesu mwenyewe huyu, kama Yesu mwenyewe anaachilia Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Waislamu wanajazwa Roho Mtakatifu?
Hawajazwi kwa sababu si hamna hicho kitu kama iko kwenye Qur'an.
Ndio maana Yesu sio Muislamu.
Haya, hoja nyingine. Nilisema maswali nitayahifadhi, nikikutana na mtu ambaye anaweza akayajibu nitamuuliza, kwa sababu kuna vitu alivizungumza yeye. Sasa tumekutana na wewe hapa unavijibu hivi. Lakini swali lingine ambalo liko kwa Waislamu wengi pia, tofauti tu na Shehe Mazinge, liko kwa Waislamu wengi, kwa Waislamu wengi sana pia. Na nauliza kwa sababu tuko hapa tunajifunza. Umeelewa eh? Waislamu wengi pamoja na Shehe Mazinge, namnukuu Shehe Mazinge, alisema kwamba miongoni mwa kitu kikubwa ambacho Wakristo wanakichanganya na ndiyo maana wamepotea. Maana alitolea mfano mpaka alifariki yule mchungaji wa Nigeria nani?
Tim Joshua.
TB Joshua. Akatolea mfano yule kwamba sasa hivi huko anateketea na moto, anaungua, anawaka, kwa sababu yeye ametumika kuwapoteza watu sana kuingia kwenye Ukristo.
Yesu yuko jehanamu anamuona.
Tafsiri yake Wakristo wote wamepotea. Miongoni mwa vitu vibaya ambavyo Wakristo wanavifanya ni kumfananisha Mungu na mtu. Kivipi? Ni kumfananisha Mungu, ni kumfananisha Yesu, kumuita Mungu wakati kuna Mungu alafu kuna Yesu. Kwa sababu Wakristo wengi wanaamini Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ni moja ya kufuru kubwa ambayo Wakristo wengi wanaifanya, kwamba wanamfananisha Mungu na mtu, kwa sababu Mungu ndiyo origin ya kila kitu. Yesu alikuwa tu ni kama mtu fulani ambaye ali messenger, alimtuma kwa ajili ya message, kwa ajili ya watu waende kwake. Lakini sasa watu wanakufuru kwa kumuita Yesu ni Mungu.
Asante, naomba niajibu hivi.
Tuko hapo tutaendelea pia na nani?
Hoja iko hivi, tutaendelea na testimony.
Yeah.
Hoja iko hivi, na hii naomba nijibu kiurahisi. Ukiona Mungu wako hawezi kugeuka kuwa chochote, mkimbie haraka. Ndugu yangu, hivi unaamini kwamba mchawi anaweza kugeuka paka?
Yes, kwa sababu ya uchawi anajigeuza.
Anaweza kugeuka paka. Mchawi anaweza akajigeuza jiwe, mkapita mkaona jiwe, lakini ni mchawi, sio? Na watu wengi nafikiri wanaamini hivyo. Lakini pia watu wanaamini mchawi anaweza akageuka mti, mkaona mti kumbe ni mchawi, si ndio?
Yeah.
Haya. Kama mchawi anaweza kugeuka hivyo vitu vyote, anaweza akavaa mwili wa paka na watu wakasema ni paka amepita. Anaweza akawa jiwe na watu wakasema ni jiwe lile, anaweza kuwa ng'ombe, anaweza kuwa mbwa. Mungu anashindwaje na mchawi kugeuka kuwa chochote? Kama Mungu hawezi kugeuka jiwe na mchawi anaweza kugeuka jiwe, nani bora?
Narudia tena, kama Mungu hana uwezo wa kugeuka akajibadilisha akawa jiwe, alafu mchawi ana uwezo wa kugeuka jiwe, ana nguvu za kuwa jiwe, hapo nani bora angalau kwa kuwa ukiwaweka kwenye mizani, nani anakuwa bora kuliko mwingine?
Tafsiri yake kwa unachomaanisha, unaangalia nani mwenye nguvu zaidi. Mwenye nguvu zaidi hapo jibu lake litakuwa ni mchawi, kwa sababu amekuwa na uwezo wa kujibadilisha kuliko huyu ambaye asiyeweza kujibadilisha, ambaye wewe umempa name ya Mungu.
Asante. Asante sana. Asiyeweza kujibadilisha. Ukimpa nemi ya Mungu kama unajua uwezo wa kugeuka ndio nguvu ya Mungu, ndio nguvu ya, ndio inaweza ikawa nguvu ya uungu au nguvu ya usihiri. Unaposema Mungu ana nguvu kuliko wachawi. Mungu ana nguvu kuliko majini. Mungu ana nguvu juu ya kila kitu. Sasa kama wachawi ambao wameumbwa na Mungu wanaweza kugeuka kuwa chochote, alafu Mungu asiweze kugeuka kuwa chochote, na akigeuka wewe ukadauti, uko sawa sawa kichwani? Yaani wewe umpinge Mungu, Mungu ambaye ameumba mtu mwenye uwezo wa kubadilika, alafu yeye akaamua leo aje kama kondoo, alafu akasema Mungu hawezi kuwa kondoo bwana. Unakuwa na akili timamu kweli?
Labda uwe hujatambua, sasa uambiwe.
Sasa umetambua sasa Mungu amekuwa kondoo na ukapinga, unakuwa timamu?
Kama umepinga na umetambua, manake unakuwa hauko sawa.
Asante sana.
Otherwise labda uwe haujaelewa kama huyu ni Mungu amejibadilisha.
Asante sana. Hoja ya Waislamu wengi, kinachowasumbua Waislamu ni ile Yesu kuwa mtu, yani kuvaa ule ubinadamu. Ni ngumu sana Mungu anapotaka kukutana na binadamu aje kwa sura ya ng'ombe, hamtakaa nyumba nzima. Yaani aingie ng'ombe hapa aje anaongea anakuita Davista, Meshaki, nakwambia ukuta huu utakuwa ni tutaruka ukuta, kila mtu atapita njia yake. Ni hatari sana Mungu aje kwa sura ya njiwa kuongea na sisi, aje ageuke njiwa. Ila Mungu kwa njia rahisi, Mungu anajua njia nyepesi ya kupokelewa na mwanadamu na kunielewa ni mimi nifananie na yeye. Yaani niende kwa sura kama ya kwake, niongee kama mtu. Ni rahisi kunisikiliza, ni rahisi kunielewa, ni rahisi hata kunipa maji ya kunywa. Kuna watu wanasema Mungu hawezi kula. Kwa nini Mungu wanasema Mungu bwana ale samaki, Mungu ale samaki? Hiyo ni dhihaka. Mbona mvuvi anavua samaki na samaki hajamuumba, anamleta nchi kavu na anamwambia mama pale pembeni, hebu nichomee samaki wewe ni muonje. Sasa Mungu aliomba samaki akila samaki, wewe wivu wa nini? Kwani ulimuumba wewe? Kuna ubaya mtu akionja alichokipika? Kuna ubaya Mungu akionja kile alichokiumba, sasa jamani huyu ni samaki, wacha ni testi ladha yake. Sasa hoja inakujaje? Kinachosumbua hapo ni maarifa. Kwanza, wanaoamini kwamba Wakristo tunakosea kuamini kuwa Yesu ni Mungu, wao ndio wanakosea kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Ukimtazama Mungu katika mwili unapotea, ila ukimwangalia Mungu katika roho hauwezi kushangaa, kwa sababu kama Mungu ni roho, katika uweza wake ameamua kuchukua mwili akavaa utu, na Biblia inasema wazi. Nitasoma baadhi ya maandiko machache na kuwa mwanadamu. Sasa wakina Mazinge wanasimamia kauli ya majini, na naomba niisome naisoma kwenye Korani, narudi kwenye Biblia. Imani ya Mazinge kwamba sisi tumepotea kusema Mungu ni mtu au Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ana sifa zote. Kama vile leo tuna rais mama hapa Tanzania, rais wetu Mama Samia Suluhu.
Yeah.
Mama Samia Suluhu akiwa Ikulu pale ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akitoka pale Ikulu akaingia kwa nyumbani kwake, yeye ni mama wa watoto na ni mke wa mume wake. Ana mume, na yeye mwenyewe alisema mimi na mume wangu nampenda. Ana mume, akiwa kwa mume wake mume anamuita mke wangu, na akiwa kwa watoto anamuita mama. Akiwa Ikulu anaitwa rais. Akienda pale Lumumba makao makuu ya CCM anaitwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mama Samia akienda kwa baba yake anaitwa mwanangu. Akienda kwa bibi yake au babu yake anaitwa mjukuu. Akienda kwa wajukuu wake wanamuita bibi. Unaelewa vizuri? Sasa nikuulize, katika hayo yote Mama Samia ni nani? Ni bibi? Ni shangazi? Ni mwanangu? Ni rais? Ni mwenyekiti wa CCM? Ni mke wa mtu? Ni mama wa watoto au ni nani? Unaweza kumpambanua nani?
Ni vyote hivyo kwa sababu kulingana na anaenda sehemu gani.
Eneo alilopo ataitwa kama alivyo.
Yeah.
Na Yesu ndivyo alivyo. Kwa kuwa Yesu alizaliwa katika mwili. Kwa kuwa alizaliwa, anayezaliwa anaitwa mwana, haitwi mwana.
Anaitwa mwana.
Ili sasa sikiliza, ili awe mwana wa, inategemeana amezaliwa na nani. Kwa kuwa Yesu aliingia kwenye tumbo la Mariamu kwa uweza wa Roho Mtakatifu na akazaliwa, ndio maana ameitwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, ile neno mwana inawakilisha ule mwili wa Mungu kwa maana ya roho.
Ni mwana wa Mungu kwa sababu mwili umembeba Mungu ndani yake. Kwa hiyo huu ni mwili wa Mungu. Kwa kuwa mwili umezaliwa na unapitia process za kibinadamu, atanyonya, atakuwa, atapitia process zote za kibinadamu. Huyu anaitwa mwana, lazima aitwe mtoto, lazima mwana. Lakini wa nani? Wa Mungu, kwa kuwa ndiko alikotokea. Sawa? Sasa huo mwili umebeba ndani, huo mwili ndani umebeba nani? Hoja ya msingi, huo mwili ndani umebeba nani? Huu mwili umebeba Mungu. Mungu amevaa mwili ili aonane na wanadamu. Sasa ukija kwa wenzetu ni tofauti kidogo. Qur'ani inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi la majini, kundi moja la majini lilisikiliza Qur'an na kusema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza kwenye uongofu, na kwa hivyo majini wanasema tumeiamini wala hatutamshirikisha yote na Mola wetu.
Yeah.
Wanaendelea kusema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala mwana. Majini wanasema Mola huyu hana mke wala mwana. Mazinga anasimamia kauli ya majini, kwa sababu majini wanaamini kwamba ili Mungu awe na mwana lazima awe na mke. Unaelewa? Lakini Mungu alichagua mtu, na Mazinge amekubali kwenye kipindi hiki kwamba Mariamu peke yake ndio alipewa uwezo wa Roho Mtakatifu na akapata mtoto. Hoja ya msingi inakuja hapa. Ni kweli Wakristo tunaamini Yesu ni Mungu? Ndio, tunaamini Yesu ni Mungu. Maandiko yanasema nini kuhusu hayo mnayoyaamini? Maandiko yanasema kama ifuatavyo, na nitaomba wewe ndio nisomee. Naomba uanze kunisomea ni sura ya pili wa Filipi mstari wa 5 na wa 6. Mistari miwili tu.
Sura ya pili mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Si ndo namba 2? Ijalizeni furaha yangu.
Hapana, mstari wa 5. Mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5. Sawa.
Iweni na nia hiyo.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Niendelee. 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Maana yake yeye mwanzo alikuwa Mungu. Endelea.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Naye Yesu hakuona kwamba kule kuendelea kubaki kwenye umungu kwamba ni jambo la kung'ang'ania, kwa sababu Yesu lengo lake ilikuwa ni kukomboa ulimwengu uliokamatwa na shetani. Na anaukomboaje? Ni kwa njia, lazima sadaka itolewe ya mtu ambaye hana mawaa wala hakutenda dhambi. Na lazima uwe mwili uliotakasika, mwili ambao mwili mtakatifu kwa maana nyingine. Sasa lazima atolewe, na unajua uchungu wa mwana na ujua nani?
Mzazi.
Yaani Yesu alikuwa anajua uchungu wetu, sisi tumeonewa na shetani. Sasa kuendelea kubaki mbinguni anaona sio jambo la kung'ang'ania, ikiwa huku chini watu nilioumba wamenikataa. Lakini kunikataa kwao kwenda upande wa giza wanateseka. Nasikia uchungu kwa kuwa mimi nimewaumba kwa utukufu wangu. Sasa anaona sioni sababu za kuendelea kung'ang'ania kuwa Mungu. Endelea sasa.
Namba 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Hivi mtu akijifanya kuwa hana utukufu anakuwa hana? Wewe una simu hii hapa.
Neno kujifanya manake ni kama unatuzuga fulani hivi.
Yes. Sahihi.
Kitu, yani kitu kipo lakini unatuchezesha, unatupoteza maboya.
Unajifanya huna. Mfano, suna hii simu, alafu kaenda katikati ya watu wenye smartphone, wewe ya kwako ukaiacha kabisa nyumbani. Ukamwambia jamaa, naomba niangalie angalau nione ligi ya Tanzania inaendeleaje, VPL. Unajifanya kama huna simu, lakini simu nyumbani unayo. Unaelewa? Na kujifanya huko hakuondoa uhalisia kwamba simu hauna. Unayo, lakini umeamua kujishusha ili angalau watu wakuone kama na wewe ni wa kawaida. Inawezekana simu yako ni kali kuliko ya kwao. Unaelewa vizuri? Sasa Biblia inasema naye alijifanya kuwa hana utukufu, alijifanya kama hana nini? Utukufu. Endelea.
Akatwaa namna ya mtumwa,
Akatwaa namna ya nani? Endelea.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Yesu akatwaa namna ya mtumwa, ndio pale watu wanamuita mtume. Yesu kimweka kwenye maeneo yote, ndio maana mahali pengine yeye mwenyewe alisema Baba aliyenituma, Baba aliyenipeleka, Baba ni mkuu kuliko mimi, kwa sababu Yesu ana hekima. Alikuwa anajua nikisema mimi ni Mungu haraka haraka, ile mission ya ukombozi haitakamilika, nitakutana na vikwazo vingi. Ndio maana wakati mwingine Yesu alikuwa anajifunua kama Mungu, wakati mwingine Yesu anatulia tu, anaendelea na maisha ya kawaida. Watu waendelee kuamini kwamba yuko kule.
Alafu yeye yuko katikati yao hapo.
Mm.
Akajifanya kuwa na utukufu, akatwaa namna ya mtumwa.
Mm. Mhm.
Ndio pale watu wanasema ni mtume. Mtume maana yake ni anayetumwa kwa kazi fulani.
Mm.
Akatwaa namna ya mtumwa. Kwa hiyo Yesu ni mtume aliyejifanya mtume, aliyejituma mwenyewe.
Mm.
Endelea.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.